Majukwaa mengi sana yameongea habari ya wanawake, habari ya watoto, lakini tukawalenga watoto wa kike tu, wasibakwe, wasifanywaje. Sasa hivi kuna wimbi la watoto wetu wa kiume kulawitiwa. Twende tukawakague watoto wetu kama je, ni wanaume salama. Tupate muda wa kukaa na watoto wetu wa kiume kuongea nao, lakini yani kwa wafanyakazi sasa tusiwe bize sana kuchati na kwenye mitandao ya kijamii. Ukirudi pata nafasi ya kuongea na watoto. Watoto wetu wana taarifa nzuri sana za mchana ambapo sisi hatupo. Watoto wetu wanapitia vitu vigumu mno. Kama tukienda na sura za kutisha, sura za kazi, hatuwezi kupewa taarifa za watoto. Lakini twendeni kwenye ukatili wa kiakili na kimwili. Ndugu zangu, kina mama wengi saizi waliopo kwenye ndoa, hata mabinti waliopo kwenye mahusiano wanapigwa. Twendeni tukakatae kupigwa. Kama tutaruhusu kupigwa, huwa wanawake wa ujasiri hatuwezi kuufikia, kwa sababu ukipigwa utavunjwa mkono, ukipigwa utakufa. Sisi siku hizi tunalia kwenye status, tunaweka zile emoji za kulia hata kama tuli uongo, kina mama.
Ukatili wa kiuchumi tunauzungumziaje? Ni ile hali ambayo mwanamke anakosa fursa ya kumiliki aidha ardhi, lakini pia mwanamke huyu anaweza akafanya kazi, lakini kipato chake mwanaume wake anakimiliki. Yeye anakuwa mtu tena wa kuomba nipe pesa fulani, wakati yeye mwenyewe ndio ameitumikia pesa ile na kuipata. Kwa hiyo kongamano hili limekuwa lengo la kuhamasisha hawa wanawake wasifanyiwe ukatili wa kiuchumi kwa nia ya kujishushia thamani, lakini na mafanikio yao. Hapa tumekutana na wanawake, tukakutana na fursa mbalimbali ambazo humwezesha mwanamke abadili mtazamo, lakini fikra pia. Mafanikio ya mtu ni yeye mwenyewe jinsi anaona. Unaona nini? Unaona kwenye mafanikio, basi utafanikiwa. Kwa hiyo wanawake wote tunawahamasisha tukatae, tupinge ukatili wa kiuchumi kwa mustakabali wa mafanikio yetu.
Ushauri kwa wanawake ni kwamba tufanye kazi. Hakuna ukombozi wa kiuchumi utakaokuja kwa mwanamke kukaa nyumbani bila kufanya kazi. Biashara yoyote au maendeleo yoyote kwanza yanahitaji uaminifu. Ukishakuwa mwaminifu, ukaona hii mtaji nilioenda kukopa sio wa kwangu, utakuwa umepiga hatua ya kwanza. Ndio hiyo elimu tuliyokuambia, elimu ya kwanza ambayo leo tulikuwa tunatoa kwa watu. Kupewa elimu ya kujua leo nimekopa hii hela sio ya kwangu, niende nikaifanyie kazi. Katika hii hela faida ndio ya kwangu, lakini mtaji sio wa kwangu. Kwa hiyo wakifanya hivyo, mama, nahisi watakuwa wamefika katika kiwango ambacho sisi kama wawezeshaji tutajisikia faraja pia.
Uchumi na mwanamke. Sasa kuna namna ambavyo uchumi unaweza ukawa unaingiliana na habari za ukatili, ya kwamba unakuta kwamba kuna mtu anakatiliwa kumiliki uchumi katika level fulani au hana ruhusa. Kwa mfano mzuri, wanawake unakuta wanazuiliwa wao kumiliki biashara fulani ambayo kiuhakika kabisa hiyo tunasema ni ukatili. Kwa hiyo tunaita ni ukatili wa kiuchumi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kuna mahusiano makubwa kati ya uchumi na nini na ukatili. Moja kabisa tunakuta wanawake wanazuiliwa kumiliki fursa ambazo zinaweza zikawafanya wao waendelee kiuchumi, kwa mfano kuwa na nafasi kwenye jamii kama viongozi, kuwa na kumiliki biashara kubwa au kumiliki kazi, kushika kontrakta. Kwa mfano unakuta mwanamke injinia hawezi kushika kontrakta ya majengo, ila tunaona wanaume tu, lakini hii sio kweli kwamba wanawake hawawezi, wanaweza. Kwa hiyo wakipewa fursa na nafasi ya kufanya, tutakuwa tumepunguza mahusiano yaliyopo ama kusababisha uchumi kuwa sehemu ya ukatili kwa wanawake, lakini pia hata kwa jinsia zingine.